Musinitupe wanangu, shikeni wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdillah alayhi afdalus salatu wa atamu taslim. Amma ba'd, wapenzi wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Wabil Walidaini Ihsanan. Tulisimama katika kipindi kilichopita katika kuelezea aya za Allah subhanahu wa ta'ala zilizozungumzia kuhusu kuwafanyia wema wazazi. Tukasimama katika Suratul Isra aya 23, tukaizungumza nusu biidhnillahi ta'ala, na leo tutamalizia kipande kilichobaki katika hiyo aya kwa sababu ni muhimu sana katika kueleza misingi ya kuwafanyia wema wazazi, ambao wazazi hawa tumeamrishwa kuwafanyia wema kwa kukutanishwa. Amri yake imekutanishwa na ibada ya Allah na kujiepusha na shirki, kisha ikaja ibada ya kuwatii wazazi. Tukasema katika kipindi kilichopita, anayewafanyia wazazi bila kumwabudu Allah, huu wema hauna faida kwake. Anayemwabudu Allah asiwafanyie wema wazazi, hii ibada ya kumwabudu Allah haina faida kwake. Anayefanya ibada ya Allah akawafanyia wema wazazi akawa na tabia za ushirikina, basi ibada zake hizi zote hazina faida. Kwa haya mambo ni lazima yaende sawa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Isra aya 23 alipozungumza wabilwalidaini ihsanan, na wazazi wawili tuwafanyie wema, alizungumza mambo muhimu sana, ni lazima tuyaeleze. Jambo la kwanza akasema, imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma, ikiwa mmoja katika wale wazazi wawili atakuwa ni mzee sana, atafikia umri wa utu uzima, yani ameanza kudhoofika kwa sababu ya umri mkubwa, mmoja katika wale, au kilahuma, au wote wawili ni wazee, mama na baba ni watu wazima, basi tahadhari sana sana sana, fala taqul lahuma uffin, wanapokuamrisha au ukahisi kuwa unasumbuka kwa amri zao, usithubutu kutamka neno uffi. Wanachuoni wanasema hii ufi ni tamko jepesi ambalo ni rahisi kutamkwa kwa ulimi kuliko ni staki. Na hili neno kwa Kiswahili tunaweza tukasema miguno, kama vile kusema mzee naye yani mzee kwambia kafanya hivyo hivi, badala ya kwenda au kaenda na ukatamka hilo neno katika moyo wako ufi, yani yani kuonyesha kukerwa. Wakati mwingine hilo neno halitamkwi, ni kile kimoyo chako kuanza kuwa kimefifia kwa kusikiliza amri ya baba au amri ya mama, ndio ufi yenyewe hiyo, si lazima itamkwe kwa ulimi moja kwa moja. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha akasema tusithubutu kutamka hilo neno uffin. Wala tanharhuma, na usiwakemee kwa maneno makali, usiwakemee kwa maneno mabaya, ukawakemea kwa kuwasimanga na kutamka maneno machafu mbele yao, usithubutu kufanya hivyo. Haya ni makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya makatazo Waislamu, anayeyafanya haya amefanya madhambi makubwa, amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na atachomwa katika moto wa Jahannam. Yani hili kama tukulisema tutakuwa watazamaji wetu hatujawatendea haki. Kama utasema ufi au kawakemea kwa maneno machafu, kama ambavyo watoto wengi wanafanya hivyo. Watoto wengi wananyanyua sauti za kufoka kwa wazazi wao. Yani unapokwenda sehemu katika mji wa mtu ukakaa ukaona ile situation ilivyo mle, wakati mwingine kijitoto kinafoka kumfokea mama yake, kinafoka kumfokea baba, wakati mwingine mtoto anampiga makofi baba yake au anampiga makofi mama yake. Hii ni katika uquq na hii ni katika madhambi makubwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, sisi tumeona mambo ya ajabu. Sisi tumekaa katika nchi hizi za Kiarabu huko, tumeona watu wanatafuta wafanyakazi katika nchi zingine ili wawalee na waangalie wazazi wao, sio wao wenyewe waangalie wavae majukumu yale kama wao. Wazazi wale walelewe na watu wengine. Na wewe unajua unapomlea mtu ambaye ni mtu mzima ambaye si mzazi wako, yani kunakuwa kuna uzito. Bimaana ya kwamba hili jambo linatakiwa lisimamiwe na vijana wenyewe na watoto wenyewe wa yule mzee.
Na inawezekana ni huko, lakini pia na huku kwetu pia pengine yapo wazazi wametelekezwa mahospitali, hawahudumiwi na watoto wao wanahudumiwa na watu wengine baki tu. Hii ni katika hukuku. Huwezi kufanikiwa katika maisha yako, hata uwe na cheo cha vipi, mwisho wa siku kitaisha. Hawa wazazi wametuzaa sisi, ni sehemu katika miili yao, ni sehemu katika damu zao, ni sehemu katika maji yao, ni sehemu katika nyama zao. Ni lazima tukubali yote, tubebe majukumu ya kuwalea hawa wazazi ili tuweze kupata salama kwa Allah. Hapa Mungu amesisitiza akasema, wala fala taqul lahuma uffi, usigune au kunungunika au moyo wako kusikia kero kwa sababu umetumwa na mzazi wako, midhali lile alilokutuma ni jambo la kheri. Hilo la kwanza. Jambo la pili, wala tanharhuma. Na Mungu anajua kuwa watu huwa wanawakemea wazazi wao, unakuwatamkia maneno mabaya na kuwafokea, na hasa familia za kileo. Mwenyezi Mungu atunusuru wallahi. Yaani mtoto anataka kufanya kitu, anamwambia mama yake usiniingilie katika maamuzi yangu, kila mmoja na jambo lake. Kirahisi kabisa. Ndugu, umepotea wewe wallahi, ujionei huruma, utachomwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mtoto anatamka maneno mabaya kumwambia baba yake, kwani utanifanya nini? Kila mmoja na maisha yake, utachomwa. Angalieni katika maadili ya Kiulaya huko uzunguni huko, mtoto binti anakuja na boyfriend wake mpaka nyumbani, analala naye katika nyumba ya mzazi wake. Mzazi akitoa neno tu anapelekwa polisi. Hii ni hukuku kubwa kupita kiasi, ndugu zangu, ambayo inafahamika huko katika maadili kwamba kila mmoja awe huru na maamuzi yake na taratibu zake. Sisi ni Waislamu ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tunazo taratibu na sheria na maadili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza tu hivi. Kwa hiyo jambo la kuwatukana wazazi, jambo la kuwakemea wazazi, jambo la kuguna na kunungunika tunapotumwa na wazazi wetu, hili jambo life, tuliache, la sivyo hatutapata thawabu kwa Allah, na vile vile ibada zetu zitakuwa hazina faida midhali wewe una tabia mbaya kwa wazazi wako. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akasema, waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wako jambo linapokuwa halijakufurahisha, jambo limekukwaza, hujaridhika na maneno yao, basi waqul lahuma qawlan karima, basi waambie maneno mazuri, maneno ambayo yana ustaarabu, yana heshima, yana adabu, maneno ambayo yana huruma ndani yake. Taban ni kweli wakati mwingine unaweza ukaudhiwa na mzazi, lakini sio tu kumropokea maneno mabaya, kwani ni kadha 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 kadha, kwa sababu umepewa ulimi. Ndugu, kila kitu kina utaratibu wake. Jitahidi utamke maneno mazuri. Na hapa wanachuoni wanafanya istimbati kwamba mtoto anapotamka maneno mazuri kwa mzazi wake anapata thawabu, na hiyo ni ibada. Na haya Mwenyezi Mungu ameeleza katika Suratul Isra kwa ufafanuzi mfupi wa hii aya, na kama tulivyoeleza kwamba ni muhimu mtu akarudi katika hizi aya akazistadi vizuri. Sisi tunataja mpaka namba Suratul Isra aya 23, mtu arudie, apitie, afaidike zaidi. Hii ni aya ya kwanza ndugu zangu katika imani. Aya ya pili ni katika Suratul Luqman aya ya 14. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akasisitiza jambo la kuwafanyia wema wazazi, akasema wawasaina linsana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kuhusu wazazi wake wawili. Hapa kumetajwa wazazi wawili, sio mmoja. Na hii ndio inayoonyesha kwamba mzazi anapomili kwa mzazi mmoja, mtoto anapomili kwa mzazi mmoja amekosea. Sheria yetu ya Uislamu inataka wazazi wote wawili wafanyie wema. Ndio maana hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza ametaja wawili, na hapa katika hii aya katika Suratul Luqman aya 14 Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja wazazi wawili, walidaihi, wazazi wawili awafanyie wema. Kisha Mungu akataka kutukumbusha kwa nini tuwafanyie wema wazazi wawili. Na hapa ndipo unapoona daraja ya kwanza ya tafsiri ya Qur'ani, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Yani Qur'ani inajitafsiri yenyewe. Wakati mwingine inatafsiriwa Qur'ani kwa sunna, wakati mwingine Qur'ani inatafsiriwa kwa sunna, na hii ni ngazi ya pili katika ngazi ya tafsirul Qur'ani bil Qur'ani na tafsirul Qur'ani bisunna, na kuna tafsirul Qur'ani bi aqwali ulama, tafsiri ya Qur'ani kwa maneno ya wanachuoni. Hii ni tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe.
Kwa hiyo napata kitu ufafanuzi hapa kwa hapa. Kuna baadhi ya aya ukizisoma kwenye Qur'ani unapata ufafanuzi wake huko mbali kabisa, na kuna aya zingine ukizisoma unapata ufafanuzi wake hapo kwa hapo, kama hizi aya ambazo tulizozisoma katika suratul Isra na katika suratul Luqman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu amehukumu asiabudiwe Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin. Kwa nini huyu mtoto anatakiwa amfanyie wema mzazi wake? Kwa sababu mzazi huyu amembeba katika tumbo lake shida baada ya shida. Na hapa anazungumziwa mama, amezungumziwa mama kwamba yani mpaka kubeba mimba ni kwa shida. Wahna ala wahn manake ni tabu iliyopindukia juu ya tabu iliyopindukia. Fikiria mtoto tangu ni kadogo kanakuwa kwenye tumbo la mama mpaka tumbo linavutika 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 linakuwa refu, tumbo linakuwa kubwa. Wakati mwingine hawezi kukaa, hawezi kulala, hawezi kufanyaje, kila wakati analia, anafanyaje, yani ni mtihani. Mpaka ile mimba inampelekea yule mwanamke anakula udongo, anakula hiki, anakula kile, tabu mtindo mmoja. Kwa nini? Kwa sababu yako. Kwa hiyo wewe hapo, kwa sababu hiyo unatakiwa wewe umfanyie wema mzazi wako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, kisha akasema asema wahnan ala wahni wafiswaluhu fi amaini. Na baada ya kubeba ile mimba, yule mwanamke akazaa mimba ile, kumnyonyesha yule mtoto mpaka kumtenganisha, yani kumwachisha ziwa, ni kwa muda wa miaka miwili. Fikiria mwaka mmoja na miezi 12, mwaka mwingine miezi 12, yani miaka 24, miezi 24 mtoto ananyonya kwenye ziwa tu, ananyonya damu yako, ananyonya maziwa yake, mpaka mwanamke yale maziwa yalikuwa yamesimama yanalala, mpaka mwanamke anapoteza ubora wake mwenyewe. Alikuwa anapumulia pale kwenye kifua chake kizuri, kimeharibika kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo unawajibika kumfanyia wema mzazi wako na kuto kumfanyia vibaya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumalizia akasema, anishkuru li waliwalidaika ilayya almasir. Sasa unatakiwa unishukuru mimi Allah niliyekuumba, nikakuumbia baba yako na mama yako, nikakuwezesha kukaa katika tumbo mpaka ukazaliwa, na uwashukuru wazazi wako kwa kuwafanyia wema, kwa sababu wamekubeba wewe ni katika maji yao, wamekubeba katika tumbo mpaka ukazaliwa, mpaka umekua, mpaka leo wewe ni mtu. Shukuru. Aya hizi subhanallah ukizizingatia zina maana kubwa mno, na hii ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akituelekeza kwa hawa wazazi tuwafanyie wema. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaangazia hizi aya zilizokuja kutaja umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi, tuishie hapa. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuyafanyia kazi haya tunayozungumza. Hadha wallahu a'lam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupe wanangu,